Niwapongeze wote mnaoshiriki kwenye masuala ya mashindano ya Qurani. Tumepiga hatua kubwa sana. Mashehe wamezungumzia sana juu ya Qurani. Kila jema utakalofikiria basi ni Qurani. Ukifikiria siha, Qurani. Ukifikiria amani, Qurani. Ukifikiria uchumi, Qurani. Ukifikiria benki, vile vile Qurani inazungumza juu ya benki. Ukifikiria mazingira, Qurani inazungumzia mazingira. Ukizungumzia uhusiano mdogo na wa kimataifa, Qurani inazungumzia uhusiano. Kwa hiyo hakuna utakalolisema ambalo Qurani haijatoa maelezo na haijatoa tafsiri sahihi. Kwa hiyo Qurani ni maisha ya kila siku. Qurani ni uhai wetu, na Qurani tutaondoka nayo baada ya kuondoka ulimwenguni na kwenda huko mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kweli tunapoandaa jambo kama hili, tunaandaa jambo jema, jambo la kheri. Na vijana wetu wengi ni kweli tunayo matatizo, lakini lazima tukubali vile vile shughuli hii ya mashindano ya Qurani hapa nchini imetusaidia vijana kuhifadhi Qurani, kusoma Qurani, kujifunza Qurani na kuishi kwa misingi ya Qurani. Kwa hiyo mashindano haya ingawaje kwa upande mmoja yanaonekana yamekaa kimashindano, lakini upande mwingine yamekaa kimafunzo, yamekaa kidini, kimaadili na kimaisha. Kwa hiyo niwapongeze waandaji wote wa shughuli hii katika ngazi zote, sehemu zote nchini, wanaoandaa shughuli ya mashindano ya Qurani. Vijana wote wanaoshiriki shughuli hii, mimi naamini ni vijana ambao maadili yao yatakuwa mema, maisha yao yatakuwa mazuri, maisha yao yatakuwa mfano kwa wengine, na wao watakuja kutuongoza katika dini. Kwa kumalizia, anasema moja ya sifa nzuri za hotuba ni hotuba kuwa fupi. Niwashukuru waandaji wote wa mashindano haya tangu ngazi ya chini mpaka hapa ilipofika. Niwapongeze kwa kazi kubwa mliofanya. Niwapongeze kwa kujitolea muda wenu, siha zenu, mali zenu kuandaa shughuli hii. Niwapongeze wale waliowezesha shughuli hii kufanyika, waliofadhili, waliotoa mchango wa hali na mali, na hasa benki ya CRDB. Niwashukuru sana kwa mchango wenu mkubwa sana. Niwapongeze majaji kwa kazi nzuri mliofanya, kazi ya kheri, mkiongozwa na jaji kiongozi Sheikh Abdallah ambaye ni bingwa sasa ya shughuli hii, kila wakati namuona yuko kwenye shughuli hii. Niwapongeze wazazi waliosaidia kuandaa watoto wao, walioruhusu watoto wao wachukue muda mrefu zaidi kushiriki kwenye mashindano haya mpaka hapo tulipofika. Lakini vile vile niwapongeze vijana mlioko humu ndani mlioshindana tangu mwezi Shaabani, kama nilivyosema, Mungu Waziri Jafo mpaka hapa mlipofika. Nawapongeza sana kwa maandalizi mazuri, kwa namna mlivyoshindana, kwa namna mlivyohifadhi Qurani. Na mwisho na nataka kuzungumzia hivi sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia ameweka mkazo kwenye maridhiano, na tuna taasisi ya maridhiano na amani ambayo inaunganisha dini na madhehebu mbalimbali hapa nchini. Lengo ni lile alilosema Waziri Jafo la kudumisha umoja, mshikamano na amani katika taifa letu. Na mimi ningependa kuwasihi viongozi wa dini, kila madhehebu, kila dini, ni muhimu tushikamane, tuwe kitu kimoja, tusitafute mapungufu ya kila mmoja, tutafute mema ya kila mmoja ili tuweze kushikamana. Tuseme mazuri ya kila mmoja, tuseme mambo yenye kheri ya kila mmoja. Na kila madhehebu, kila dini, tujitahidi tushikamane na wenzetu wengine. Nchi hii kuna dini mbalimbali, kuna madhehebu mbalimbali. Tukiwa kitu kimoja, tukishikamana, kila mwenye dini yake akiheshimu dini ya mwenzake, na amani nayo itadumu. Moja ya sababu ya mifarakano duniani ni pale mifarakano inapotokea baina ya dini na dini, baina ya madhehebu na madhehebu. Ningependa kuchukua nafasi hii kusisitiza umoja na mshikamano miongoni mwa kila madhehebu, kila dini, lakini baina ya dini moja na dini nyingine, ili kudumisha yale aliyosema Waziri Jafo ya amani katika nchi yetu. Baada ya kusema hayo, nadhani mambo mazuri ni yale yanayosemwa kwa uchache. Nitoshe kusema kwamba nawashukuru kwa kunishirikisha kwenye jambo hili, na wakati wote Sheikh Walid nitakuwa niko tayari, Sheikh Kaporo nitakuwa niko tayari, kila mtakapotaka kunishirikisha kwenye jambo la kheri nitakuwa tayari kushirikiana nanyi, kwa sababu na mimi nitakuwa humu mnafaidika kwa kuhadhirika katika jambo la kheri kama hili. Mwenyezi Mungu atakabalie funga yetu na sala zetu na dua zetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana wetu kiongozi wetu kwa neno ambalo litaendelea kubaki katika kumbukumbu zetu kwa ajili ya kuzidi kusonga mbele katika harakati zetu hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya neno lako hili, ni kwamba kwa heshima kubwa ukabidhi vyeti vya shukrani na kutambua michango ya baadhi waliofanikisha shughuli hii. Nimeomba kwa heshima kubwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Kaimu Sheikh Fadilati Sheikh Walid Ibn Sheikh Al-Hadi aje apokee certificate ya kutambua mchango huu. Lakini waombe wasogee karibu pia ITV, TV Iman, Mahasin TV, Kishki TV na mwisho kabisa, si kwa umuhimu, Sheikh Othman Ali Kaporo pia una certificate yako. Muombe mwakilishi wa ITV asogee mbele haraka haraka. TV Iman kama yupo karibu, ndugu yangu Kasim Limo. Mahasin TV asogee karibu. Mahasin TV. Bi Aisha Mpatila. Acha tu hajapokea. Acha Sheikh. Kishki TV. Kishki Online TV.
ITV. Asante Mheshimiwa Othman Ali Kaporo. Lakini nimwombe pia Mheshimiwa Mlezi Dr. Selemani Jafo, kuna kazi mbili naomba uje kwa niaba yetu utusaidie kuifanya. Moja, kwanza vijana wako wametambua mchango wako, moyo wako na kujitoa kwako. Lakini la pili, mzee wetu, hii ni kumbukumbu ya kwamba ulishiriki katika jambo hili katika mwaka wake wa 8. Ashabul Kahf wanatambua mchango wako katika kufanikisha shughuli hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hapo ni kuombe kwa heshima ukisindikizwa na mlezi urudi katika nafasi yako, na kwa sababu meza kuu imekaa vizuri pale, baada ya jaji kiongozi kutangaza matokeo, zawadi zitatolewa pale pale. Watasimama pale pale wazee wetu, wakati namwalika Sheikh Abdallah El-Mundhiri.